Kwamba kinahusu kwamba kanisa linarudia upendo wake wa kwanza.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie kipengele cha tatu.
Amen.
Tuangalie kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu, andika. Kipengele cha tatu, tunapozungumzia uamsho kuhusu kanisa, tunazungumzia kwamba kurudishwa kwa nguvu ya maombi yanayoombwa katika roho kwa kina na bidii na uendelevu. Amina.
Amen.
Kipengele cha tatu ni kurudishwa kwa nguvu ya maombi yanayoombwa katika roho kwa kina na kwa bidii na kwa uendelevu. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa sio kwamba mimi naanza kuomba naangalia saa.
Amen.
Bwana, naomba naangalia. Yaani kwa bidii na kwa kina, yaani unaomba kiasi kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa hapa kweli mimi naomba.
Mm.
Kweli mimi namuomba Mungu. Unaomba mpaka wewe mwenyewe unajua kweli hapa mimi naomba. Kwa hiyo ile bidii anasema irudishwe. Tunapozungumzia uamsho tunarudisha bidii. Tukiangalia kitabu gani hapa? Tukiangalia kitabu gani? Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Waraka wa kwanza, waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Amina.
Amen.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Amina.
Amen.
Kwa bidii. Yaani katika hali ya kutokata tamaa. Ni katika hali ya kukosa imani, kwa sababu saa nyingine maombi yanakuja kwamba mtu anaweza akawa anaomba kila siku. Sasa anaona kwamba anachokiomba kama Mungu hakifanyi, labda Mungu hajui au Mungu haoni, lakini anasema usikate tamaa kwa bidii. Ndio maana vile vile ukiendelea mstari wa ngapi hapa anasema? Mstari wa ngapi hapa anasema ukiendelea mstari wa 17 hapa anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Amina.
Amen.
Elia alikuwa ni mtu mwenye hisia kama sisi. Sio hiyo ina maana kwamba Elia labda tulikuwa tunatofautiana vitu fulani fulani, yaani kama sisi tulivyo. Lakini sasa vile vile anasema kwamba aliomba kwa bidii. Yaani aliomba kiasi kwamba mvua ikazuiwa kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, na vile akaomba tena mvua ikarudishwa. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo anapozungumzia kipengele cha tatu tunasema kwamba kuomba kwa bidii, kuomba kurudishwa kwa nguvu ya maombi yanaombwa katika roho kwa kina na kwa bidii na kwa uendelevu, yaani katika hali ya uendelevu. Sio kwamba naomba kwa leo nimeomba kwa bidii sana, kesho nimepungua, kesho yani ni katika hali ya uendelevu. Yani katika mazingira ya kuendelea bila kukata tamaa. Kwa hiyo nguvu inapopungua, kanisa linahitaji uamsho. Amina.
Amen.
Linahitaji uamsho, liamshwe. Yaani nguvu ya Mungu iamshwe. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kipengele cha tatu ndio hiki. Vile vile tukija kwenye kipengele cha nne. Kipengele cha nne kinasema kwamba ni kurejeshwa kwa ukuu na heshima ya Yesu Kristo ndani ya kanisa. Tunapozungumzia kuhusu uamsho, ni kurejesha heshima na ukuu ndani ya Kristo, ndani ya kanisa, kwamba Yesu sasa hivi amekuwa haheshimiwi tena. Amina.
Mm.
Yesu heshima yake imeshuka. Amina.
Amen.
Kwa sasa tunapozungumzia uamsho, tuna maana kwamba hii heshima ya Yesu inyanyuke, irudi kama ilivyokuwa, kwa sababu Yesu ndio kila kitu.
Amen.
Hata hivi nilivyosimama sio kwa uwezo wangu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe.
Mm.
Na mimi mwenyewe ndio najua alikonitoa. Sasa wewe ndio heshima, ndio nataka awe na nafasi ya kwanza. Na vile vile tunapozungumzia kuhusu kanisa kwa mtazamo wa Mungu na mtazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, kanisa ni kama hivi tulivyo, na mtazamo wa pili, kanisa ni mtu mmoja mmoja.
Amen.
Mimi, wewe na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo anaposema kwamba kurudisha ukuu, maana yake kwanza ndani ya kanisa kama hivi Na pia ni ndani ya mtu mmoja mmoja kabla kwamba anachokizungumzia hapa ni kwamba yani nimfanye Yesu wa namba moja. Yesu ndio wa kwanza, nimpe heshima, nimsikilize. Yeye ndo atakayeniambia mimi cha kufanya. Ataniambia muda huu naenda kanisani, na kweli naenda. Muda huu ni usiku, amka uombe, na kweli naomba. Hapo narudishia heshima yake. Na vile vile yeye ndo atakayeniambia bwana, muda huu utafanya hivi, muda huu utafunga, na kweli nafunga. Nisianze kutoa visingizio, kwa sababu ninapotoa visingizio ina maana kwamba yani sijampa heshima yake. Sijampa heshima yake. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu uamsho wa kanisa, tunamrudisha Yesu kwenye nafasi yake.
Amen.
Yesu anakaa kwenye nafasi yake kama alivyo. Tuangalie kitabu gani? Uwanja wa Taifa kuna mipira. Sasa mpira huu utakuwa umechezwa muda gani? Kwa sikujua wengi, yani darajani wote wengi sana, nikajiuliza hawa watoka wapi? Sasa asubuhi kumekucha Jumamosi, rafiki yangu mmoja akaniambia bwana, wale walikuwa wanatoka Uhasibu hapo, kulikuwa kuna sherehe fulani ya kumaliza shule siku ile.
Amemaliza shule.
Kwa hiyo kuna bwana muziki wa kidunia alikuwa anaimba pale. Watu walikuwa wametoka pale nalo. Nikasema aisee, unaona? Sasa ukiwachunguza wote ni vijana. Hamna mzee hata mmoja. Nikasema aisee, wale wote hao walikuwa wengi sana. Mpaka nikawa naogopa, nasema hao wametoka wapi? Wengi ni wanawake. Alafu mimi peke yangu tunatoka huku narudi. Wewe unatoka huku anarudi. Nikasema labda wanatoka kuangalia mpira. Lakini akili yangu ikataa, ikasema mpira sio saa ya alfajiri. Haiwezekani. Kumbe wale yani katika sherehe hapo kwenye chuo walimchukua mwanamuziki fulani akaenda pale ambaye ametumbuiza. Kwa hiyo wale walikuwa wameenda kwenye sherehe hiyo. Unaona? Sasa watu kama hao manake wanapoona wamewabilia wanakudharau. Kwa sababu adui kageuza fahamu zao. Alafu ubaya wake ni kwamba mambo hayo yamehamia mpaka vijijini kule. Mpaka vijijini kule ukienda, nakumbuka kuna kipindi fulani kama mwaka jana baada ya kwenda kwenye semina kama hii, Jumamosi, Ijumaa ndio ilikuwa inaisha semina. Ilivyoisha kule kuna mjomba wangu anakaa. Na mama yangu yupo kule, kwa hiyo nikaona ngoja nipite nikamsalimie mama. Kwa baada ya kwenda nimekaa Jumamosi, Jumapili mjomba wangu kuna kanisa moja anaenda, akaniambia mjomba twende kanisani. Nikasema sawa. Wapi? Akaniambia twende. Kwa hiyo tukaenda. Sasa saa ya kurudi tukapita mtaa mmoja, mjomba akaniuliza bwana, unajua kitu gani hiki? Akanionyesha jengo fulani, akaniambia unajua nini? Nikamwambia hapana, mimi sifahamu kwa sababu muda mwingi niko mjini. Akaniambia hii klabu ya usiku. Nilipoona vile haraka nikamjibu bwana, huu ni mtego wa shetani huu. Huu vijana wengi wanakamatwa hao. Akasema unaona? Nikamwambia sasa kama vipi inabidi mwe mnaomba sana, msiache tu hivi hivi, kwa sababu mambo haya yanapoingia hivi inakuwa sio, inakuwa tatizo, kwa sababu huko ni kijijini. Sasa mambo ya vilabu wapi na wapi? Akaniambia kweli mjomba, unaona? Kwa wengi ni vijana, lakini unapoona Biblia wanasema kwamba wewe unajihusisha na mambo ya kizee. Sasa lakini vile vile nimekuja kugundua jambo jingine, Mungu ni mwaminifu sana, ametupa akili. Sasa mtu anaweza akajiuliza swali kwamba kati ya mzee na kijana nani anamhitaji Mungu? Mimi ni kijana, yule mzee. Sasa kati ya mimi na yule anamhitaji Mungu nani kwa sasa hivi? Ni nani? Mzee shetani hawezi akamtega mzee. Anajua mzee muda wake umeisha. Mzee hawezi akahangaika usiku, lakini kijana. Kwa hiyo shetani anamlenga kijana. Ndio maana unapoona vilabu vingi vimetapakaa huko, maana yake ile ni mitego ambayo shetani imetega vijana. Maana yake si vijana, Mungu asipotutumia mimi, maana yake shetani atakuchezea sana. Ni jambo ambalo tunatakiwa tulipinge kwa ajili ya Yesu kabisa.
Amen.
Yaani Mungu asipokutumia wewe kijana, basi ni hatari sana. Yaani shetani atakusumbua sana. Atakusumbua sana. Atakusumbua sana shetani. Kwa hiyo ni jambo ambalo unatakiwa uchukie kabisa. Na vile vile jambo jingine, hata tunapokuta kwamba katika familia zetu, labda katika wanafamilia, labda mashangazi, wajomba, wanakuwa wana watoto wao, si kwa hiyo inabidi tunapoenda kuwatembelea tunawashuhudia.
Usiende tu bwana mjomba wangu bwana vipi? Wakati tunaona kabisa mjomba wako anateketea. Mjomba vipi bwana, salama, salama. Yaani mimi nakuwa naenda kanisani na naomba Mungu, lakini mjomba wangu anateketea, afu mimi naona kawaida. Hiyo hapana watumishi. Hiyo hapana. Itakuwa ni hilo ni jambo lisilowezekana. Lazima umwambie ukweli, bwana mjomba, maisha yako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo huu ni wakati wa kumrudia Mungu. Akikataa, akatae mwenyewe, lakini wewe unakuwa umeshamwambia. Wewe unakuwa umeshamwambia. Kwa tusikubali tu unaenda mjomba bwana salama, salama, wakati mjomba wako anateketea. Hiyo hapana kabisa. Nakumbuka vile vile kuna siku moja ambayo kwa sababu na kule Mbezi kuna ndugu zangu. Sasa siku hiyo ilikuwa kuna sherehe fulani, kuna harusi fulani ya mtu wa mjomba. Kwa hiyo nikasema ngoja niende. Akanipigia simu, bwana mjomba, kuna sherehe, kwa hiyo kama njoo. Nikaenda. Kufika pale mjomba watu wake wengine hatujaonana muda mrefu. Nikakutana naye mtu wake mmoja wa kiume. Nilipomwangalia sikajichora humu.
Mm.
Amekuwa panki. Sasa nikamwangalia afu nakumbuka wakati bado tunakuwa tulikuwa tunaenda wote kanisani kule kule Mbezi. Sunday school nini. Nikajiuliza sasa hivi amejichora, amekuwa panki. Kwa hiyo ikabidi kwa jinsi nilikuwa nimevaa, mtu yote anajua huyu ni mtumishi. Kwa hiyo ikabidi nianze kuongea naye, mjomba vipi? Imekuwaje bwana? Nikamuuliza, je, kanisa sasa hivi unaenda? Akaniambia hapana bwana. Akaniambia mimi sasa siendi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia bwana, kwa sababu maisha yangu yani bado sijasimamisha vizuri. Nikamwambia bwana, nisikilize kitu kimoja. Yaani ilivyo ni kwamba kutokana na maisha yetu tunaoishi, vurugu za kimaisha au mikwamo kwamo fulani, shughuli za kimaisha nini, lakini Mungu anataka nafasi yake iwepo hapo hapo.
Amen.
Kwa hiyo sio ukasema tu kwamba bwana mimi kila siku naamka naenda kazini, afu nikaja kusikia kwamba yule anafanya kazi kama TRA. Yuko Ruvu sio ni mamlaka, ni afisa, yani kama kitengo cha maliasili, yani kwamba magari yanapita pale na mkaa si nini, yeye anaandika anachukua ushuru. Kwa hiyo sasa nikamwambia bwana, yani bila kumuogopa, nikamwambia bwana, sisi kutokana na tunavyoishi kwa hiyo yani Mungu jinsi alivyo ni kwamba wewe una kazi zako fulani, si una nini, lakini Mungu anataka nafasi yake iwepo na anakupa muda wa kubadilika. Anajua huyu atageukia tu. Amina watumishi.
Amen.
Kwa hiyo sikutaka kumuogopa, nikamwambia ukweli, nikamwambia wewe usipokuwa makini hatari. Nikamwambia kumbuka tulikotoka. Kumbuka tulikuwa tunaenda wote Sunday school. Kumbuka. Leo wewe unaanza unaishi maisha yasiyo kwa kawaida. Unachafua chafua mwili kwa nini? Akaniambia bwana, unajua bwana, sasa hivi maisha ya mjini. Nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana, hiyo haiwezekani. Nikamwambia mdogo wangu haiwezekani kabisa. Hiyo haiwezekani. Kumbuka bwana, kumbuka. Kumbuka ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunapokuwa watumishi, sio tu kwamba tunakuja kanisani, bwana hivi na hivi. Mungu anatarajia kwamba kuna jambo tutafanya kuhusu ulimwengu. Tunapoona mambo mengi hayaendi sawa, maana yake Mungu anatuangalia sisi. Mungu haangalii wale, Mungu anahesabu wale kama ni watu waliokufa. Mungu anajua kanisa kama tulivyo, sisi ndo tu wazima.
Amen.
Wale naona wafu. Amina watumishi. Wale naona wafu. Kwa sababu anaongea, hata akiongea hawamuelewi. Lakini sisi ndo Mungu anaweza akatokea tukamuelewa.
Amen.
Mtumishi anaweza akaongea hapa tukamuelewa.
Yes.
Lakini ukitaka kuamini ninachokuambia, hebu unaweza ukakutana na mtu yote asiyemjua Mungu, hebu mwambie mambo yanayomhusu Mungu, haelewi. Hiyo ina maana kwamba Mungu anaongea nao hawamsikilizi kwa sababu wenyewe ni wafu tayari.
Mm.
Kwa sasa wanapoliamini neno la Mungu, neno la Mungu linawafanya kuwa hai, linawaamsha, linawapa uzima.
Amen.
Yes.
Lakini kabla ya hivyo, maana yake mtu wa Mungu anahesabu amekufa kwa sababu hamjui Mungu wake, hamjui muumba wake. Unaweza kupiga mfano kama wewe labda na baba yako akiongea wewe msikilizi, akiongea au mtambui baba yako. Kwa Mungu anaweza, baba yako anaweza kaona huyu sio mwanangu, kwa sababu mimi nikiongea nisikilize. Lakini kama una ndugu yako mwingine, baba yako akiongea anamsikiliza, anajua yule ndio mwanae.
Yes.
Anasema wewe sio mwanangu. Anasema huyu ndio mwanangu mimi. Kwa hiyo na Mungu na hivyo hivyo kwamba anahesabu kanisa lake ndio watu wake. Kwa sababu gani nakuwa watu wake? Kwa sababu ni kwamba anapoongea wanasikia.
Ah, Bwana msifanye hivi, wanasikia. Bwana msifanye hivi, wanasikia. Lakini wale watu wengine wasiomjua wanaishi maisha yao wenyewe. Maana yake Mungu anapoongea, yaani sio kama Mungu yeye.